Mambo vipi? Habari ya asubuhi popote pale unaponiangalia mimi kutoka. Karibu katika channel yangu, Erica Lulakwa ndo jina langu. Leo nataka kuongelea kwamba Young Africans Club wamethibitisha kwamba wanaagana na kocha Nasreddine Nabi ambaye ametumikia klabu ya Yanga kwa miaka 2 na mkataba wake umeisha leo. So leo ndo walikuwa wameenda kukabidhi nini? Kukabidhi ripoti ya mwaka 22/23, na ilikuwa inategemea kwamba angesign nini mkataba mpya wa 23/24, 24/25, miaka miwili at least hata mmoja. Anyways, kwa hiyo yeye pale ameenda kuomba kuto kuendelea na klabu ya Yanga, anakwenda kukutana na anataka kutafuta changamoto mpya, changamoto kubwa, kana kama tunavyoona kwamba ameshashinda kila kitu pale Tanzania, ameshinda ngao ya nini, ngao ya jamii mara mbili, ameshinda Azam FA Cup mara mbili, ameshinda champion ni champion mara mbili. Kwa hiyo katika miaka yote miwili, so na ameenda kuwa finalist wa nini wa CAF Confederation Cup msimu huu hapa kama tunavyoona. Kwa hivyo vitu vyote hivyo vingapi? Sasa hivi wamevaa medali nne, unaelewa eh? Ilibaki kidogo tu wavae tano, lakini tusiyaongelee hayo. Tusiongelee hayo. Asha, no, sio tano, nne. Kwa wamepata medali nne ilikuwa na makombe matatu, ilibaki kidogo wapate medali nne na makombe manne. So anyways, kwa ni mafanikio makubwa sana. Ndio hivyo kama wanavyosema it's a bitter sweet departure, kwamba yeye ameamua kuondoka basi akakumbane na changamoto kubwa zaidi, na hawajaweza kuweka wazi kwamba anaenda kwenye club gani. So watatuambia pale ambapo watapenda au pale ambapo wataona ni wakati mwafaka wao kusema anaenda sehemu gani, lakini yote kwa yote amefanyia vyema Young Africans Club na iko katika sehemu nzuri. Kwa basi sasa hivi ni jukumu kwa uongozi na wote ambao wanabakia pale Yanga kuweza kujua sasa wanawezaje sasa kuanzia hapa Nabi alipowaacha na kuendelea ili waweze kujengeka imara kabisa. Kwa hiyo kuanzia hapa sio tena kuporomoka kwenda chini. Tunaamini kwamba kutokea hapa sasa wataweza kupanda juu na kujenga ule msingi na kuendeleza ule msingi. Lakini licha umeshajengwa msingi, sasa waanze kujenga sasa ile nyumba. Kwanza nyumba tayari ishajengwa. Kwa sasa hivi mbakia tu yani kuweka tu kumaliza maliza vitu vidogo dogo tu pale pa msingi tayari ushajengwa, nyumba imejengwa, kila kitu. Kwa hiyo msimu ujao basi Young Africans club leaders muhakikishe, uongozi muhakikishe kwamba mnaleta watu ambao watakuja kuendeleza kwa mapana zaidi, kwa asilimia kubwa zaidi pale ambapo Nabi ameacha. Kwa hiyo tunaamini itakuwa hivyo na kwamba sio kwamba itaenda kunini kuporomoka, hapana. Mlete mtu sasa hivi mmeshajifunza sana, mlete mtu ambaye ataweza kwenda kuendeleza basi na kwenda kuwapatia hayo makombe ya Afrika, au sio? Basi mimi pamoja kusema haya kwamba najua kwamba ni mashabiki wengi wa Yanga pia naamini kwamba mtamtakia mema tu Nabi kule anakoenda, basi na sisi hapa tulipobaki basi tuweze kupambana na kuamini kwamba viongozi watatuletea kocha ambaye ataweza kuleta mafanikio makubwa zaidi. Anyways, asante sana kwa kuangalia na tuonane wakati mwingine. Bye.